Mheshimiwa Mwenyekiti, EPC plus F. E inasimama kwa engineering, yani uhandisi. P inasimama for procurement, yani ununuzi. C inasimama for construction, yani ujenzi. F inasimama kwa funds, yani fadhili. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watu wanakuja ambao wana jukumu la kufanya haya majukumu mengine manne. TANROADS wanachofanya ni usimamizi. Sasa mimi nilitaka nisaidiwe kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi ya mwaka huu inasema hivi: masharti ya zabuni katika nyaraka za zabuni za miradi ya EPC plus F zilizochapishwa kwenye TANEPS, wazabuni walitakiwa kuwasilisha angalau mapendekezo ya wafadhili wawili wa zabuni husika. Kwa zabuni yenyewe, mtu hadi anashinda zabuni, maanake ni kwamba tayari ana uhakika wa wafadhili, ana uhakika wa chanzo cha fedha. Ndio maana serikali mkaenda mkasaini mikataba na mkasema katika 129 wamekidhi wanne. Sasa tunataka tuambie tu kiukweli kwamba kwenye hili tulikwama, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kitu kinachonitatiza ni nini? Na sitafuta hotuba yako. Ukurasa wa 36 inasema serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Hii EPC plus F sio kwani serikali sasa hivi zinatafuta wafadhili, wanatafuta mikopo kwa miradi ambayo mnatekeleza nyie. Hii EPC plus F ilikuwa ni watu wakandarasi wanashindanishwa, wamekidhi vigezo vinne, tunawapa kazi.
Mheshimiwa Halima, sekunde 30 malizia.
Sasa kwa kumalizia, nataka tu ufafanuzi kwamba kwa maelezo ya waziri wa fedha, maana yake ni hivi: yale maneno ambayo Mheshimiwa Mbarawa alituambia mwaka jana kwamba kuna hichi kitu kinachoitwa EPC plus F tumefeli, na sasa serikali tunaanza kufadhili miradi yenyewe, kwa sababu lugha ya EPC plus F na kilichozungumzwa kwenye hotuba na anachozungumza Mwigulu ni vitu vitatu tofauti. Naomba kama waziri wa dhamana unijibu.
Haya, asante.
Usiponijibu vizuri nitashika shilingi yako, ukinijibu vizuri sitashika shilingi yako.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa nataka ufafanuzi.
Nukta TV,